Tumegatua masuala ya usajili wa huduma za msaada wa kisheria kwa ngazi za mikoa na wilaya, ambapo kuna maafisa maendeleo na maafisa ustawi wa jamii waliopata mafunzo na wanatusaidia kusajili. Watusaidie kuhakikisha huduma ya msaada wa kisheria kwenye wilaya yetu inatolewa vizuri kwa kuzingatia taratibu, ambapo usajili taasisi za utoaji wa huduma msaada wa kisheria na wasaidizi wa kisheria ili watambuliwe, ili sasa wanapotokea wananchi wenye changamoto, wenye kuhitaji hizo huduma, basi waweze kuwaelekeza wapi wazipate. Kwa hiyo waheshimiwa viongozi, hawa ni watu muhimu watambue. Huduma msaada wa kisheria sio kwamba sasa inasimamia moja kwa moja kwetu, hapana. Tumegatua. Yupo ngazi ya mkoa, wapo ngazi zote za wilaya, kwenye wilaya zetu zote 8. Kwa hiyo ni vyema mkawatambua kwa sababu ni viongozi, ni watu muhimu watakaosaidia katika kuwafikia wananchi. Tunapoongelea huduma ya msaada wa kisheria, maana yake ni nini? Huduma ya msaada wa kisheria inajumuisha kutoa elimu kwa wananchi juu ya masuala mbalimbali ya kisheria, haki zao na namna ya kuzifikia. Lakini vile vile huduma ya msaada wa kisheria inajumuisha kuwaelekeza wananchi lengwa kwenye taasisi ambako wanaweza kupatiwa huduma wanayoitaka, iwe ya kisheria ama huduma nyinginezo. Lakini vile vile huduma ya msaada wa kisheria inahusisha kutoa ushauri wa kisheria kwa wananchi ili waweze kujua namna ya kunufaika na kuzifikia haki zao na mifumo mizima ya upatikanaji haki. Lakini vile vile inahusisha kuandaa nyaraka na kuwakilisha mahakamani, ambapo tumekuwa tukitumia mawakili, wanasheria na wasaidizi wa kisheria ambao ni kada nyingine iliyotambuliwa rasmi kwenye tasnia ya sheria ili kuweza kuwafikia wananchi na kuwahudumia kwa urahisi zaidi. Lakini kikubwa kati ya yote, huduma ya msaada wa kisheria kwa wananchi wenye sifa, yani maskini na wasioweza kuzifikia gharama, inatolewa bure. Tumeelewana waheshimiwa? Tumeelewana? Serikali ya awamu ya 5 tu ndio inakuja na vitu bure. Huduma ya msaada wa kisheria bure, elimu bure. Tunaendelea tu, si ndio?
Jukumu la Wizara ya Katiba na Sheria la kuhakikisha kwamba nchi yetu inaongozwa kwa misingi ya katiba na sheria za nchi. Lakini pia ni utekelezaji wa sheria namba 1, sheria ya msaada wa kisheria iliyotungwa mwaka 2017, ambayo inalipa jukumu wizara ya kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wanapata uelewa wa kutosha katika masuala ya kikatiba na kisheria ili waweze kusimamia na kutetea haki zao. Na kwa kufanya hivyo wizara imekuwa ikitoa mafunzo kwa viongozi ili wao waweze kusaidia wananchi walioko chini yao kujua ni namna gani wanaweza kufuatilia haki zao, mahali gani pa kwenda wanapokutana na changamoto za kisheria, na pengine kuweza kuzitatua zile ambazo ziko katika mamlaka yao. Mheshimiwa, siku ya leo tutakuwa na wakufunzi ambao watatupitisha katika sheria ya ardhi ambayo tumeona ni tatizo kubwa sana katika nchi yetu. Masuala ya migogoro ya ardhi yamekuwa na changamoto kubwa, na katika kutembea kwetu katika maeneo mbalimbali tumekuta wananchi wengi wanatumia muda mwingi sana katika kutafuta haki kwenye suala la ardhi, lakini pia suala la mirathi, ambapo tulipokuwa hapa mwezi wa 11 tulielezwa na aliyekuwa mgeni rasmi Mheshimiwa Jaji Mfawidhi kwamba ni tatizo kubwa sana kwa wananchi wa mkoa wa Tanga. Lakini sisi tunafahamu kwamba sio mkoa wa Tanga tu, lakini ni sehemu nyingi za nchi hii ambayo tumesikia ikizungumziwa kwamba masuala ya mirathi yamekuwa ni changamoto sana kwa wananchi, kwanza kwa kuchukua muda mrefu, na pili kuwa na migogoro isiyokwisha, kwamba ikimalizika hukumu basi yanafunguliwa maombi mengine ambayo yanasababisha wale ambao walistahili kufaidia katika mali zilizoachwa na marehemu wanakosa haki zile.